Ilikuwa ni ngumu sana siku ya kwanza nilipata taarifa, kwa sababu sikutarajia kama yatatokea haya. Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana na kwenda Mnazi Mmoja nikamkuta amelala.
Mtazamaji wa Al Fatah Online TV, Mwenyezi Mungu humpa mja wake lile alipangalo, na ni yeye pekee tumtumainiaye, kwani hakuna aijuaye kesho yake. Fuatilia kwa umakini kisa hiki mwanzo hadi mwisho. Bila shaka kuna jambo waweza jifunza. Ingali kwenye kumbukumbu zake siku ya Disemba 10 mwaka 2018, Ahmed Abdallah Hamid mwenye umri wa miaka 15 sasa, akiwa na rafiki zake walifunga safari hadi Forodhani, sehemu maarufu kisiwani Unguja. Lengo la safari hiyo haikuwa tu kubarizi, bali kupiga mbizi na kuogelea. Ilikuwa ni furaha ya safari yao. Ni miezi 10 sasa tangu siku hiyo ambayo haikuishia vizuri kwa Ahmed baada ya kupata ajali akipiga mbizi baharini. Ajali ambayo imemweka kitandani muda wote huo bila ya matumaini ya kupona haraka. Leo hii kupitia Al Fatah TV Online nimefunga safari hadi nyumbani kwao Mombasa kisiwani Unguja, alau tu kumjulia hali. Huyu hapa, msikilize.
Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kuwa tarehe 10 Disemba 2018, mimi na marafiki zangu tulienda kuogelea Forodhani Pwani. Kwa bahati mbaya katika kuogelea nikaruka, katika kuruka nikaangukia vibaya, nikaangukia kichwa.
Nimekuona ukiwa unatumia simu wakati nakuja hapa. Njia ama rai za kufanya vile kuwasiliana kwa njia ya simu ingawa kwa ulimi, ni nani aliyekupa njia zile?
Ni mwenyewe tu, ilikuwa ni sikukuu, nilimwambia baba anunulie holder ya simu ambayo alinunulia ile. Sasa ilikuwa nipo mimi na anti yangu tu, watu wote wametoka. Kwa hiyo nilikuwa ukumbini nimekaa kwenye wheelchair, anti yangu alikuwa chooni, nilikuwa namuita aje kunibadilishia video nyingine, akawa hasikii wakati nikiwa nimeivaa ile holder. Kujaribu kuifikia na kutachi, ikakubali kutachi, ndo toka siku hiyo nikawa natumia vile mpaka leo. Kuna daktari ametushauri kuwa kila nikiendelea kulala hapa mishipa nerves na zinazidi kufa siku baada ya siku. Kwa hiyo katushauri kuwa mkiwa mna uwezo, China kuna matibabu maalum kwa ajili ya kuzirudisha nerves kwenye kazi yake, na pia inaweza kufanya mpaka ukasimama tena kwa muda mfupi zaidi, ambayo hayo matibabu kiujumla kutoka hapa usafiri China, kula kule China kwa muda wa wiki 3 ni sawa na dola 50,000 ambazo ni sawa na milioni 114 za Kitanzania.
Ahmed bado ana matumaini ya kurudi tena katika hali yake ya awali na bado anayo ndoto ya kukamilisha malengo yake. Allahumma amina. Hakuna kubwa mbele ya Allah. Hisia ikugusayo sasa wewe mtazamaji wa Al Fatah TV unayetuangalia hivi sasa yaweza kuwa sawa na mwingine, bali kwa wazazi na familia ya Ahmed ni machungu yaliyopitiliza. Bi Asha Rashid Mohamed ni mama mzazi wa Ahmed, amenielezea hali ilivyokuwa siku ya tukio.
Nilipokea kwa masikitiko makubwa sana na kwenda Mnazi Mmoja nikamkuta amelala, hana hisia yoyote. Ameniambia ametuomba ushauri, mama nisaidieni tuwe pamoja, nisaidieni nipate kufanya matibabu, tupate kunisaidia nipate kwenda China kufanya matibabu, nije nitimize malengo yangu kwa uwezo wa Mungu akitujalia kupona. Mpaka hivi sasa hakuna mpango wowote, ndio tumo tunaanza kuomba msaada. Mmekuja nyinyi hapa, inshallah tunatarajia tutapata msaada.
Hali iko vivyo hivyo kwa bibi wa Ahmed, Bi mkubwa Mohamed Hashim yu ubavuni mwa mjukuu wake akimwomba Mungu alau rehma ipatikane.
Nalia saa zote bwana, nalia uamka usiku mie nakajwa msaada, nalia manake namlia huyu, nalia na babake, ule mtihani umewakuta. Ukimtazama baba hana kitu, mama hana kitu, mama anakufa na biashara, hivi ana biashara.
Mtazamaji wa Al Fatah TV, kukumbushana ni wajibu wetu kiimani. Ulivyo sasa yaweza kuwa tofauti ndani ya dakika moja. Tuombe ya Rabbi stara. Kama umeguswa na kisa hiki na una uwezo, fahua tumchangie kijana wetu, Muislamu mwenzetu, binadamu mwenzetu, akapate matibabu nchini China. Ni milioni 114 za Kitanzania ndizo zinazohitajika kwa gharama za matibabu sambamba na gharama za kula na malazi kwa atakayeongozana naye katika kipindi hicho kinachokadiriwa kuwa si zaidi ya wiki 3. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu duniani, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Hima tuchangie basi kwa ndugu yetu Muislamu ili nasi tupate fungu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.